We wa Kenya, Kenyans are so so frustrated. Hehe. Watu wenye wameinvest kwa love ya Oga Obinna na demu wa Facebook. We. Guys, Omosh aliwaambia but hamukusikia. Mm? Rumours zimekuwa pale but hamukusikia. We. Kumekucha. So guys, kuna this fan of demu wa Facebook na Oga Obinna alienda kwa hoteli akapata Oga Obinna na huyu mwanamke watu wamekuwa wakisuspect kuwa Oga Obinna ndio anakuanga mpenzi wake or they are lovers, anaitwa Liz Magana. So this fan vyenye alienda pale kwa hoteli akaona Oga Obinna na Liz Magana, akachukua kapicha, yani akapiga kapicha chua akakaeka kwa mtandao, my friend. Hmm? In now that photo it's trending like nonsense. Yani Wakenya wamekasirika guys. Kabla niende sana, kabla niwasome hizi comment, cause let me tell you people, what people are so so angry about this. Kindly subscribe to this channel. So teke teke, aha, acheni tusikie tu watu wanasema nini. We, aha, kuna mwenye anasema hapa, Obinna said very well, he has baby mamas and no wife. Hata kama ni contact then haiwezi. Aha. Mwingine anasema but of late weekly show vile si vile walianza. Amesema saa hizi weekly show si vile walianza, mambo ime change change. Aha. I guess kuna contract moja ikibreach anaweza fungwa na baby. Oh, cause watu wanasema okay, Oga Obinna anatumia demu wa Facebook. Aha, naona drama mingi hapa mbele. Au naye anasema mimi zile drama naona zitakuja hapa mbele. Hehe. Ai, hazitaeleweka. Aha, guys, msisahau kuwa Oga Obinna alipeleka demu wa Facebook kule kwao, na venye walienda kule kwa Skendu, venye walienda Skendu, Oga Obinna, watu wa kule kwa kina Baby, that is demu wa Facebook, walimchukulia ni kama mtu amekuja kuleta ruracio ama kama ni mtu mwenye amekuja pale anamtaka dem wa Facebook. But Oga Obinna alisema for now kitu yenye wanafanya, akasema mambo ya kutoa pesa za kurashia, akaambiwa sijui atoe milioni ngapi, na yeye akasema ako na hizi. Yeah, but guys, for me, don't attack me. I think that is just a content they were creating. And on the other side, lazima Oga Obinna amake demu wa Facebook happy cause pia yeye ana earn, si ati hapati pesa, my friend. Ile weekly show saa hizi, ile inaweza kuwa imewapatia some millions, si mchezo, si mchezo. Inaweza kuwa imewapatia pesa mingi sana, si ati inaweza, imewapea pesa mingi sana. So just know that Oga Obinna lazima vyenye watu wanataka. Guys, acheni niwaambie, you will be served what you want. Hehe, hii ni Kenya, hii ni Kenya. Chenye mnataka hicho ndio huwa mnaserviwa. Kama mnataka muone they are lovers, that is what you will be served. Guys, acheni niwaambie, hii ni online, hii ni online. Watu wengi hawananga bibi, watu wengi hawananga bwana, eh? Ni wachache tu sana utaona mtu akisema like wa Jesus, ni wachache sana utaona mtu akisema huu ni bwanangu, huu ni bibi yangu. Wale watu wenye wako online, angalia kina mtu kama Baba Talisha. Baba Talisha tuliambiwa kuna mwanamke anaitwa Wangui, eh? Na yeye mwenyewe mpaka wale wanasemanga hana mtu. Kwa nini? Cause anajua wale watu wenye wako majuu, wale wanawake wanamwangalia tu hivi, wanamtakanga wengi. Guys, hata hapo kuna mtu mwenye anaona Oga Obinna wana saa hizi akisikia like okay, kuna ka heartbreak kati ya Oga Obinna na demu wa Facebook, anasema this is the time. Sasa aanze kutupa shoot zake kwa Oga Obinna. That's how watu wako hivyo. Acheni niwaambie, nilisikia mtu kama Baba Talisha akisema wale wanawake wenye wako kwa DM yake ni wengi sana wanamtaka. Na guys, hiyo kitu nimeiona tena. Kuna huyu mwanaume anajiita Baba Wangechi. Baba Wangechi alichangiwa na Wakenya, si kuchangiwa, kutumiwa pesa na wasichana wenye wako Gulf, wenye wako US. Walikuwa wanamtaka mtu anamwambia mimi nitakusaidia, tutalea huo mtoto pamoja, na anakuwa anamtumia pesa yake ya kukula na ya mtoto na ya kumlipia rent. Hmm? Nakwambia mtandao saa hizi people are served what they want. Kama unataka mtu aambiwe okay, kuna watu wenye wako pale wanataka useme uko single. Ukishasema uko single, yani roho zao zimetosheka, yani they are so happy. So ukiona watu wengi wanataka ukuwe single, wewe unasema uko single. Ukiona watu wengi wanataka ukuwe like you are in love, Ni hivyo. Unajua hata kuna mtu mwenye saa hizi akisema amedate, unaona channel yake watu wanapotea. Akishasema hana mtu, watu wanajaa. Unapata wanawake wamejaa ama wanaume wamejaa. That is online. And people are served what they want. Eh? Siwezi kwambia, okay, nimekuja kwa hoteli, nikwambie mimi nataka hii na wewe unaniletea, nikwambie nataka ugali na wewe unaniletea githeri. What I have, what I want, kama iko, that's what you'll serve me. Eh? 'Cause hiyo ndio nataka. So watu huwa wanasaviwa na Oga Obinna na Demu wa Facebook ile love yao. 'Cause hivyo ndio watu wanataka. Watu wanatakanga waone kila siku wameshikana, wanapendana. That's what people they want. Nao ni akina nani? Eh? Hiyo ndio wanawaonyesha. You know, ni kama tuseme ni kama reality show, ni kama show. Not reality show, but ni kama show. Mm? Vyenye watu unapatanga kuna this show zenye zinakujanga kwa nini kwa TV. Unaona watu wamependa mtu fulani pale, kuna love, watu wamependana, yani unasikia hiyo ni kama love yako. Lakini sasa wakienda wapate wakuwe wame heartbreakiana, unapata watu wako hivyo, they are so so heartbreaking. Acheni tuendelee na nini? Eh, mshene imekuwa mingi. Acheni tuendelee kunini kusoma comment. Huyu ndio anafanya hata weekly show ibabi na bona anaficha sura. Nimechoka. Anasema huyu mwanamke ndiye anafanya weekly show haibabi. Anauliza mbona ameficha sura. Omosh alikuanga right na shida yetu ni we always love when we see them on the same picture. Tukiwa tunasahau Obinna hajawahi post baby pekee as anampost on a circular picture. So kama baby umpost. Eh, unajua Demu wa Facebook huwa anampost sana. Huwa anampost sana. Mm. Anasema mtu wangu, but down pale kwa ground mambo ni tofauti mtu wangu. Mm-hmm. Sasa Omosh alisema Wakenya walimuattack. Wakenya yani waiona mtu amesema ukweli na wewe mwenyewe unajua ni ukweli, but I love the way Omosh haku apologize. Wakenya walimuattack, walimtukana. Imagine mtu anawaambia ukweli alafu mnaenda kumtukana. Yeye nakwambia alitukanwa, lakini na yeye haku apologize. Kitu yenye alifanya ni kumpost Demu wa Facebook. Aha, anasema dia kama huwa unaona ongea na awagar ni dia kama hii sielewi. So kuna mwingine hapa anasema hawa ni kama wana date chini ya maji. Eh, anasema hawa ni kama wana date chini ya maji and baby is not aware. It's like the lady is tired of kufichwa and so she is trying to come out ndio aharibu kila kitu cause Obinna was serious with her. Angefichwa. But huyu si same na yule Liz mwingine. Ah, wanasema huyu si same na yule Liz mwingine. Na huyu anasema ni yeye pia alikuwa Narok na akina Omosh na Munenez na kijana. Ah, yes, I remember. Guys were really concerned about her nyash. Aha. Hata Kisii alikuwa amevaa red. Ah, alikuwa mpaka huko Kisii. Alikuwa kwa gari na Obinna na Demu wa FB walikuwa nje. He, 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 he. Hata Kisii walikuwa we, it's her. Ni yeye unashangaa. Eh, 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 udaku nakwambia imeshika. Eh, ati ni yeye. Wacheni mambo mingi please, labda hata baby anajua kila kitu, ni sisi tunajisumbua. Yeah, yes of course, sisi ndio tunajisumbua. Aya, kuna watu wenye wamereplyia hiyo comment, acheni nitusikie kwa hapa najua udaku imechacha. Mwingine sasa kureply kwa wacheni mambo mingi please, labda hata baby anajua kila kitu, ni sisi tunajisumbua. Hata kama anatakiwa aweke boundary sasa hivi, hata YouTube yake haichangamki. Watu wamechoka. Labda baby ni side chick ya Obinna. Hey, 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 udaku umeongea vizuri. Umeongea vizuri. Imagine naona hivyo but sio vizuri kweli. Obinna ukimpoteza baby utakufa bila mke. Huyo Rizard ni pesa yetu anataka. Ameitwa Rizard. Riz. Ameitwa Rizard. Guy Jehova.
Kenya. Hakuna mwingine amesema ha, lakini hata Redi mwenyewe amekipata, ataenda aje na mtu alafu kamera zikitolewa anajificha? Bado sielewi, bado sielewi. Aha. Mahali Obinna hunibore ni hapo. Mahali Obinna Wakenya, mahali Obinna hunibore ni hapo. Udaku nayo kutangaza vyenye husaidia kujengea wazazi, akihesabu watu wana support. We guys, ebu amkeni tujitume, ndio ukijifanyia mambo yako inakuwa surprise kwa wengine. I wish manager wake anaweza mdirect vizuri. Imagine if anaweza kuwa anaenda live kwa YouTube yake even once per week, huyu dem nika anatoa masikio. Hakuna mwingine amesema, but hata nyinyi mnaamini aje Demu wa Facebook na Obinna wana date? Hata nyinyi mnaamini aje? Mnaamini aje guys? Na niliwaambia at before, niliwaambia hawa watu si ati wana date, wanawaserve what you want. Si nyinyi mlikuwa mnataka wa date, that what you are being served, eh? You are being served what you want. Mm? Sijui kama mnasikianga Demu wa Facebook hata akitaka kuongea anaongeaga most of the time anaongeaga na Omosh. Mm. Obinna hata hajuangi mambo za baby, hata birthday ya baby alikuwa anasema ni Oktoba na ni November. Plus baby hukalishwa backseat na huyu anakaa mbele. Mnasikia huyu anakaanga mbele, huyu ndio mwenyewe. Ah, Demu wa Facebook na Oga Obinna wako kazi. Mm. Ataona kesho Obinna akipost Demu wa Facebook minding game. Watu wa Kenya mnachezewa hivi. Nawaambianga kitu yenye mnataka. That what you are being served. Eh? You are given what you want. Lakini sasa hapa kimeumana. Semeni kimeumana. Kimeumana. Siku mtu atatus Omosh tena mtanikuta. I will reply to all of you. Bona anakaa mzee plus bona afichwe kama bangi. Bona anafichwa kama bangi? Hiyo mambo ya baby siku hizi haibambi. Wafanye kazi kama kawaida tu. Demu wa Facebook alete contact zake to support. Haibabi tena. Haibabi tena cause unaona kuna ile kujificha. Kuna huyu ako na huyu, huyu ako na huyu. So haibabi tena. I think you people should just focus on helping this girl. Mambo mengi muache nayo juu hamjui huyu dem amekaa na Obinna for how long. Maybe walikuwa wana date before Obinna aanze kufanya kazi na baby. Yeah, yes of course. Lazima walikuwa huwa naboeka na hawa watu wanataka kuforce watu wa date. Aha, unasikia huyo anaboeka sana. Aha, aki wako na shida zingine then Demu wa FB in this year tu akifanya kazi na Obinna, unataka kusema Obinna huwa ni mtu hiyo muda yote jamani? Ah, hakuwa na mtu hiyo muda yote jamani, toka hapa. Achaneni na hao now. Let's focus on supporting baby. Vile nimegogesha matiti kwa ukuta. Woo! Ah, itabidi nime unfollow Obinna kila mahali. Nope, usi unfollow, let's support as workmate. Oh yeah. Ah, ati amegogesha matiti. Hawa Kenya, Mungu wangu. But see mnapea Obinna hard time, please just stop for the sake of Demu wa Facebook. If it's true he is dating, let him be jameni. You can't force love, period. Yeah. Thank God si kumtusi Omosh, ningeaibika bure oye. Nimeleft hii page. No, let's support them. Sasa team baby tutafanya aje na vile weekly show hushika? Tutafanya aje? Let's continue supporting them guys. But guys, acheni niwaambie hii video imeenda viral. People are so so frustrated. Mm. People are so so frustrated by people. Acheni niwaambie. Hii ni niko kila mahali. Mm. Iko kila mahali. But Obinna huwa anawaambia and guys nawaambia you are served what you want.
What you want is what you are being served. I'm sorry for that, guys. Lakini hii nini imeenda, hii imeenda, hii imeenda. Hii imeenda. Watu wangu, hii ni kazi. This is work. Huh? Msishinde kujisumbua na vitu zenye haziko. It's work. Ndio huu msichana mwenyewe huyu. Unamuona? That girl. That girl. Hiyo ndio Liz. Hmm? Kimeumana. Kimeumana, guys. Ooh, mapenzi. Wewe tafuta mtu wako upende. Tafuta mtu wako mtengeneze mapenzi hivyo. Hmm? Iki heartbreak, mkiheartbreakiana mnalia tu nyinyi wenyewe. Achaneni na mapenzi ya online. Watu wangu, online watu wao wanadanganywa sana. Hmm? Naweza kuja hapa niwaambie yeye na nikuwe na wadanganya. Hmm? Wewe tengeneza mapenzi yako, penda mtu wako. Hao watu watawa heartbreak tu bure. Hmm? Zinaitwa heartbreak being served. Hmm? So guys, mimi nawapenda sana. See you in the next video. Much love. Mwah.